Sasa shoga yangu, mpaka umeona nimekupigia
Ndio.
uje hapa nyumbani, maana kuna mtu anataka unishauri, maana unajua ndo na mshauri wangu.
Na nilivyoona simu yako nilishtuka, nikajua labda kuna kitu.
Hamna, nimekuita tu unishauri mambo kadhaa.
Mambo gani tena shoga yangu?
Unajua bwana, juzi kati hapo nanilia Batoni alikuja,
Ndio. Eh. Ndio.
yaani sasa kila akija, kwenye hii nyumba,
Eh.
yaani naona kama kuna vitu havikai sawa, naanza kuota ndoto mbaya, na naota ndoto mbaya kumhusu yeye. Mara amepata matatizo, mara amegonga mtu, mara nione anaitwa na watu wa ajabu, mara nione anabebwa. Yaani unajua yale mauza mauza, sielewi vitu vya kutishatisha. Asipolala nyumbani hamna, ndio maana ninashtuka.
Hamna tatizo.
Nimejaribu kuangalia kama siku mbili tatu hivi, akilala tu nyumbani lazima nimuote tena, na nakuwa namuota yeye vibaya. Akiwa yuko samasi anakujaga asubuhi analala nyumbani, siku hiyo anaenda kwa huyo tusiyemjua.
Mm. Inaitwa Novena Mtakatifu Rita wa Kesha. Sijui umewahi kuisikia.
Naisikia nasikia na wanasema ni
Inatoa miujiza, watu wanashuhudia mengi kupitia hiyo novena.
hapo kwa inabidi tuanze kufunga na kuomba na misali hiyo novena kama unavyosema. Alafu bahati nzuri kitabu kile ninacho.
Ehe.
Kwa hiyo itabidi
Kwa hapo ni wewe tu kumshirikisha huyo wifi yako.
namwamshaga saa nyingine, namwamsha wifi yangu usiku, yani ninavyoota hivyo nikishtuka nasema hebu ngoja nimwamshe wifi tusali, tunasali tunamuombea. Lakini naona bado, ila sijakata tamaa, naendelea kusali.
Eh.
Alirudi nyumbani juzi, na kila akiwa anarudi nyumbani tuanze mfungo tumuombe, maana na mambo yake pia alikuwa haendiendi vizuri, sio alikuwa anakutana na misukosuko ya ajabu ajabu ambayo ajabu.
Biashara zake nazo haziendi. Jaribuni kuisali imani novena ya mambo yaliyoshindikana.
Kwa inabidi tuanze kufunga sasa na misali hiyo novena, tumkomboe mama.
Nzuri sana, itawasaidia.
Sawa.
Asante, dia asante, dia asante. Nimeingia kimapozi, mapozi na mimi. Penzi zito kilo 150. Hata ungekuwa wewe ungenenepa kweli. Alafu sisi watu wembamba sio kwamba hatunenepi, tunanenepa. Shansoma. Yaani mili yetu inakuaga sometime kama group la WhatsApp ambalo haliko active. Unaweza ukaamka tu asubuhi ukasikia kiwiko kinakwambia, "Oh admin, usipokuwa makini huu mwili mimi na left." Sasa imagine hiki kimwili alafu sina kiwiko. Ukisikia kasongo yeye ndo wako. Sema uzuri wa kuwa mtu mwembamba inakuaga sometime ni kama funzo, eh? Ukiwa wewe ni mwalimu hasa wa shule ya msingi, ukawa mwembamba, wanafunzi ni rahisi kukuelewa kuliko ukiwa mnene, kwa sababu unaweza ukawafundisha kwa vitendo. Kama unafundisha darasa la pili swala la michoro, unaambia wanafunzi, mnapaona hapo ubaoni, hii ni picha bapa, lakini hii ni picha njiti. Ukiwa mwembamba sometime ni kama kinga, kuna magonjwa huwezi kuugua. Imagine mimi nimetoka hapa nimeenda hospitali, alafu daktari aniambie nina kifua kikuu hiki. Leo ni birthday ya Yesu. Watu walivyo wanafiki, unaweza ukakuta hata Yuda naye kamposti.
Hodi, hodi. Fundi.
Karibu.
Habari za saizi kaka?
Salama.
Pole na kazi aisee.
Asante za huko nyumbani.
Njema njema, naona huko kuwajibika wajibika.
Ah, ni nzuri kabisa. Wajambo familia.
Bwana, familia haijambo kabisa. Asante. Ehe, umefikia wapi ile kazi kaka?
Ah, ile kazi nimepambana nayo, kioo tayari nimeweka.
Ndio.
Kila kitu kiko sawa.
Aha. Ah, imekamilika.
Ndio.
Ah, fundi nimenyosha mikono. Chombo kimekuwa kipya.
Ndio.
Bwana wewe. Alafu na hili nalo ulibadilisha la nyuma huku.
Eh,
Maana lile niliona kama wamelivunja vunja hivi.
eh.
Mwanamke mshenzi sana wewe.
Nashukuru hela ilifika.
Ndio. Mimi mwenyewe nashukuru kazi imeonekana hapa, hata muhusika mwenye nayo akiiona imekuwa mpya TV yake.
Ni kweli.
Yaani nashukuru sana kaka. Unajua sikutegemea, nilikuwa nimeanza kujipanga kuchukua nyingine tena.
Ni kweli.
Nashukuru.
Hello,
Halo?
naongea na Baba Tony.
Habari za saizi?
Kuna kazi nimeifanya hapa ya kurekebisha dirisha la aluminium. Oh, huyu dada akanipa namba yako kwamba nifanye mawasiliano nayo nilipe hiyo hela.
Amekupatia namba yangu yule dada?
Ndio,
Ah, okay. Dirisha vipi? Limekaa vizuri lakini.
nimeifanya vizuri kabisa, yaani hata hauwezi ukadhani kwamba eti dirisha lilibomolewa. Liko vizuri sana. Yaani ule muonekano wa kubomolewa haupo.
Haya, sawa, haina shida. Bei si ile ile tuliyoongea au? Haya, sawa. Kwa hiyo nitume kwenye namba hii?
Naam, ndio nitumie kwa hii namba.
Haya, sawa, haina shida, haina shida. Sio muda wa kutumia mdogo wangu. Haya, poa poa. Haya.
Asante.
Fundi, mimi nashukuru sana, nashukuru. Sasa mimi nafikiri nikukimbie nikawajibike na mengine.
Haya, safari njema, msalimie shemeji.
Asante, zimefika kaka. Msalimie pia.
Haya, haya.
Haya, asante.
Ah, nashukuru.
Kazi njema kaka.
Nawe pia.
Haya.
Oh, umefika.
Yeah.
Karibuni.
Asante.
Shem, karibu.
Asante.
Karibu sana kwa mume wangu safari. Pole, karibuni sana Shem, karibu kae.
Asante. Karibu kae. Bwana Majesty, karibu sana ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu. Jisikie uko nyumbani.
Karibu.
Asante shemeji.
Karibu shemeji yangu, pia pole sana na safari.
Asante. Asanteni sana jamani.
Jisikie upo na amani.
Sawa eh? Asante. Okay, mke wangu.
Karibu yangu.
Umetupikia nini leo mke wangu?
Oh, ngoja niingie jikoni mara moja niwaletee kitu chochote.
Nakuelewa.
Okay, mje na amani.
Haya mama.
Halo? Ehe. Hivi Manikago una matatizo gani mdogo wangu? Muda wote unakaa unashinda unapiga show show, maana yake nini?
Sawa sawa kakaangu, mimi naelewa ni kweli nimekosea, lakini kumbuka, yani usinilaumu bila kukumbuka ulichonishauri mwanzoni.
Mbona nishakuelekeza mdogo wangu?
Ndiyo kakaangu, wewe ndio yule yule ulioniambia kwamba in case nikipata muda nikawa napata chance niwe naenda kufanya.
Nilikuruhusu mimi kwamba uendelee kupiga show, masomo uache. Naomba unisikilize. Yaani naomba unisikilize dogo. Sasa kama wewe unaona uendelee na show, acha masomo. Mimi nisijisumbue kulipa ada wala sijui hela ya nini. Wewe uendelee kupambana tu na show zako hizo.
Sawa, siwezi nikakuvunjia heshima, wewe ni kakaangu, ni mtu mzima, ndio umenipita vitu vingi, experience ya maisha, lakini jaribu na wewe kufikiria kwa mara ya pili. Sawa? Wewe ndio ulinishauri mara ya kwanza kabisa ukaniruhusu, nikakuomba ruhusa kabisa, ukaniruhusu.
Shida dogo na wewe mbishi, mimi nilikuruhusu, mimi nilikwambia tu kwa kipindi kile, sio kwamba basi ndio kila siku kila siku.
Sina maana ya kukosea adabu.
Na kama tupa tu hela zangu, wewe unisumbue, mama Tony naye anisumbue, tutafika kwa mwendo huo. Nionee huruma jamani.
Sawa. Sawa, sio kwamba sina adabu, lakini inabidi nikwambie wewe ni mtu mzima. Naelewa, sisi ni Waafrika, lazima nisikilize ushauri wako. Lakini kumbuka mara ya kwanza wewe ndio ulinishauri kwamba ikitokea mara moja moja nimepata nafasi nikafanye. Lakini sasa hivi nashangaa.
Yaani nafikia wakati nachoka ise. Nachoka dogo, nachoka. Ah, shenzi ya.
Halo?
Wife.
Habari mume wangu.
Nakupenda ise.
Na pia.
Asante. Ah.
Niambie.
Ah.
Jamani.
Leo nilikuwa bored vibaya mno.
Eh, uliniambia.
Amewashia pila yule mwanamke yule.
Mm.
Ah. Yaani ameniona ni kama alijua kwamba nitaenda. Wewe mwanaume, mbona unikimbie kwa sababu ya huyo eh.
Eh.
Nikamwambia leo hii unatamka maneno hayo. Ulivyokuwa unaenda unakopa kopa huko, anakuja hadi nyumba yangu inataka kuuzwa, manake nini? Hmm?
Mm. Eh.
Eh, ndio maisha ambayo naishi na mama Tony. Sasa ameniona yani ni au na wewe utakuwa hivyo.
Hamna, mimi mambo ya madeni mambo na wapi jamani. Mm.
Sikali bila kuchokoza ise. Shakuzoea sana. Nakuwa na mashaka na wewe pia kwamba isije ikatokea siku
Mm. Nikakufanyaje?
ukanikimbia.
Nikukimbie? Mimi sina miguu ya kukimbilia. Sina hata kukimbia.
Kwa utakuwa na mimi siku zote.
Mimi nipo.